Mungu hashughulikii vitu vyepesi vyepesi vya chini chini. Mungu anashughulika na mambo haswa. Musa naimba wimbo huu Kutoka 15, nasema Bwana ni ngome vivyo hivyo, ni mwamba, ni salama, maana amewatosa baharini maadui zote wote amewaangamiza.
Tajificha
Wanapoona maiti za maadui zinaelea, mauti za maadui zinaelea baharini.
na damu
Ho!
humu
Ng'ambo ya pili, Musa katunga wimbo na Israeli wakaitikia.
dhambi nifanya mshindi.
Haleluya! Wakaimba wakamtukuza Bwana. Hawakumtukuza Bwana vivi hivyo, baada ya kuwaokoa na mambo magumu. Yako mambo katikati yako, akili yako imekwama. Hayo ndiyo Mungu anayoyataka. Akili yako haielewi itakuweje, Mungu anaelewa itakuweje. Ufahamu wako umefika mahali
Kwa kazi zote pia sitimizi
pa mwisho. Hapo ndipo Mungu anapotaka kuleta neema ya wokovu wake kwa maisha yako.
nijapofanya bidii nikilia na kudhi
Kurudi nyuma sio majibu.
ishi makosa ndiwe wa
Kumwacha Mungu sio majibu. Kuacha wokovu sio majibu. Katika mambo magumu, majibu yapo kushikamana na Mungu. Majibu yanapatikana unapoambatana na Mungu. Majibu yanatokea unapomwamini Mungu kwamba Mungu, wewe ndiwe ambaye umeniita, umeniokoa, umenipa neema ya kukujua, na mimi sitakuacha. Ninaahidi hivyo, litakalokuwa na liwe. Hata kama nikilala na njaa, lala, lakini sikuachi. Hata kama nitakosa mavazi, lakini sikuachi. Hata kama nitatukanwa, lakini sikuachi. Hata kama nita